Movie inaanza, kuna shule pale. Hiyo shule ilikuwa ina mti wa ajabu. Mara ghafla tunamuona mshikaji na mtu wake wapo katika huo mti wamekaa tu pale wanapigana mabusu. Mara huyo mtu wake wa kike akaanza kutetemeka, Misri amepata ugonjwa wa kifafa. Mwanaume wake akaanza kushangaa, amepatwa na nini? Ile kukaa kidogo, mwanamke wake akatulia. Pale pale bibi akaamua bora kuondoka. Ile kuondoka kufika mbele kidogo akaanza kutetemeka tena. Si ndipo besti wake akafika. Alivyofika akamuuliza, vipi, nina shida nini hapo? Akatoka tena pale. Pale pale tunamuona kuna mzimu mmoja pale unainuka, mzimu huo unaitwa Suki. Na kukumbusha kusubscribe channel ya Seif Kolis TV kama ni mgeni katika channel hii, na kama ni mwenyeji basi asante. Haya bwana, movie inaanza pale. Kuna mwamba alikuwa anaitwa X, alikuwa anasoma shule. Sasa hiyo siku bwana X alikuwa haelewi darasani, akaamua atoroke. Ndipo akaamua kupitia dirishani ili mradi kutoroka. Ili anataka kushuka tu anakutana na msichana ambaye naye anataka atoroke, anaitwa Betty. Betty anamuuliza X, vipi, unataka kufanya nini tena? Mbona dirishani hapo? Lakini X anajitetea, anasema mimi nilikuwa nataka tu niende chooni. Betty akasema usinifanye mimi mtoto, sema unataka kwenda wapi? Akaambia bwana, mimi kusema kweli nataka nitoroke. Betty akasema unataka kutoroka? Muone kwanza, una adabu. Akasema ndo hivyo. Afu unajua tena mtihani unakaribia, afu unataka utoroke. Akasema basi kama vipi nakupa hela hii hapa. Chukua hela hii hapa afu mimi niache nitoroke. Betty akakataa, akaambia sikia sasa, nipe madaftari yako hapo ili mradi hata mimi nikaandike kwa sababu mwenyewe pia nataka nitoroke. Pale pale sasa wakati wanapeana madaftari, kuna mwalimu ambaye anaitwa Mr. Nicky akawaona, akawauliza, nyinyi mnafanya nini hapo? Betty na X walivyomuona tu yule mwalimu wakaanza kupata na hofu. Mwalimu akawauliza, nyinyi mnafanya nini hapo? Njooni. Wakaenda kufika hadi wale kwa mwalimu. Mwalimu akawauliza, haya mlikuwa mnapeana nini pale? Bibi Betty akataka kuficha, lakini akaamua bora ampe, akampa. Kumpa mwalimu kuangalia, anaona hii kumbe nyinyi ndio vitu vyenu mnavyovifanya hivi. Pale pale Betty akaanza kujitetea, ile kujitetea mwalimu akasema sasa subiri, nyinyi leo naondoka na nyinyi. Haya tunaongozana hapa hadi staff hapa, hamna kubaki mtu nyuma. Wakaongozana pale Betty, X na mwalimu Mr. Nicky. Kufika sasa staff akawapa adhabu ya kuokota takataka. Basi wakaanza kuzunguka shule nzima wanaokota takataka, X na Betty. Betty akaanza kumlaumu X, anasema da, kiukweli X umeniingiza katika matatizo. Mimi nilikuwa natoroka kimpango wangu, lakini kukuona wewe tu pale kutoroka kuanza kupiga story ndio umefanya mpaka tumekamatwa. X anamjibu tu anamwambia wewe usingenisimamisha tungekamatwa vipi sasa? Wakaanza kulaumiana pale Betty na X. Hasa kukaa kidogo, bibi Betty akaanza kuzisikia kelele za ajabu ambazo hata yeye mwenyewe hazimuelewi. Pale pale X akamuuliza, vipi Betty, unaona nini? Lakini Betty hakutaka kujibu. Tunamuona Betty pale anasogea katika ule mti ambao ni wa maajabu, huku Betty akiwa haelewi. X akamuuliza tena, vipi wewe Betty, unaenda wapi? Betty hajataka kujibu tena. Haya pale pale Mr. Nicky anawaita X na Betty, njooni. X anatangulia, ile Betty kutaka kurudi tena akaamua subiri malizie takataka ili mradi nirudi. Anashangaa tena kelele za ajabu anazisikia na nguvu za ajabu pale zinampeleka hadi kwenye ule mti. Anaanza kusogea taratibu taratibu, anasogea anasogea anasogea, ile kufika pale kwenye mti tu X anamfuata, anamwambia Betty, tumesharuhusiwa, haya itabidi sasa tuondoke. Lakini kumbuka Betty alisogea hadi katika ule mti na akavamiwa na jini. X hajajua kama Betty kashavamiwa na jini, lakini pale hatujui. Haya sasa bibi Betty kufika nyumbani kwake alipokuwa anaishi yeye na mama yake, anamkuta mama yake, ila mama yake akamwona mwanae kama hayuko sawa, akaamua kumuuliza, vipi mwanangu Betty, una shida nini? Lakini Betty alitaka kumficha mama yake, akamwambia chochote, akamwambia tu mimi nipo vizuri mama, sijisikii shida yoyote. Lakini mama ni mama tu, alimgundua mwanae kuwa ana shida, lakini kwa sababu alimkataa akasema basi haina noma, subiri niendelee na mambo yangu. Haya pale sasa bibi Betty hadi chumbani kwake, ile kujilaza tu, si ndio akaliona lile jini likamtokea tena. Ajui bwana cha kufanya ni nini. Jini linaanza kumwambia tu, linachipiga kelele za ajabu. Ikaamua aende hadi bathroom, katika choo, aekinae nawe kabisa pale uso. Ile kunawa kuangalia katika kioo, anashangaa jini hilo limetokea. Akaanza kupiga kelele tu pale, mamake akamfuata. Vipi Betty, nini shida? Pale pale Betty anaanza kusema tu amna mama, amna mama, ni kawaida tu, ni kawaida. Ah, ni kawaida. Haya bwana, ni siku ya pili bwana shule. Bibi Betty tunamuona yupo katika mti ule ule ambao ulimvaa jini. Pale rafiki yake akamfuata akamwambia, bibi Betty, mbona upo katika huo mti afu huo mti unaonekana kama unaupenda sana? Bibi Betty akasema hamna bwana, huo mti una kivuli na una upepo mzuri sana, ndio maana napenda sana kuja kukaa. Akasema basi tuondoke bwana, si unajua pale mida ya saa 4 inakaribia.
Haya, tuondoke basi tuka play play kidogo. Sasa ile katika kukaa kaa pale kuna mwamba anaitwa Jackson amemkuda mwanafunzi mwenzie, huyu alikuwa ni mbabe sana. Kamkuda kamnyanyua juu juu, anasema oya, sikia, mimi nakudai hela yangu mwezi wa pili hapo hujanilipa. Wewe wakati unakuja kukopa upo vizuri sana, lakini sasa hivi nakuona tu umekaa kaa tu hapo hutaki kunilipa na wala huna mpango wa kunilipa. Jackson anamwambia tu mimi nitakulipa hela yako, usiwaze, mimi nitakulipa. Anasema utanilipa lini? Wewe umeshindwa kunilipa. Pale pale X anatokea na kuanza kusema oya, vipi, mbona mnamuonea mwenzenu? Lakini Jackson pale hataki kuelewa, si unajua tena ni mbabe wa shule. Akasema nawe unaingilia gili, wewe kama nani? Wewe kama nani? Akachukua pale akaanza kumsukuma ya kwanza, akamsukuma ya pili. Hasa bibie Beti na rafiki yake wakakiona kile kitendo wakasimama pale. Lakini Beti kumbuka na X wana kama kiurafiki fulani hivi. Sasa Beti akachukiwa kwa nini X asukumwe. Ile kuchukia sasa, ile wakati Jackson anaenda kumsukuma, anashangaa Jackson anadondoka. Ile kwenda kumsukuma tena anashangaa anadondoka. Hiyo ya tatu sasa ndio imekuwa kama komoa, kadondoka hadi Jackson akapata kabisa ugonjwa wa kuzimia, yaani akazimia. Sasa wanafunzi kuona vile wote wakaanza kumlaumu X. X umekifanya kitu gani hapo? X yeye mwenyewe haelewi kitu gani kilichofanyika, lakini bibi Beti ndio anaelewa kuwa kile kitu kilichofanyika hakijafanyika uwezo katika uwezo wake, bali ni uwezo wa lile jini lililomvaa. Sasa ile kukaa kidogo, Mr. Jackson akafika pale. Ile kufika au wanafunzi akasema sisi kesi haituhusu, wakaamua kukimbia pale, wanafunzi wote wakakimbia hadi bibie Beti. Sema bibie Beti akakimbia kiupande wake. Ile kufika mahali Beti akasimama na kuanza kuongea mwenyewe tu, kiukweli mimi sijakifanya hiko kitendo, sijakifanya hiko kitendo. Anajipigiza tu pale kelele pale pale. Rafiki yake anakuja huku akiwa amemletea begi, anamwambia oa Beti, vipi mwanangu, mbona umekimbia hadi begi lako umesahau? Bibie Beti anasema da, nilikuwa tuna mawazo mawazo. Basi shika begi lako ili hapa. Haya pale akampa begi lake bibi Beti akasogea hadi nyumbani kwao. Alipofika sasa pale nyumbani kwao, kumbe mamake tukashapata taarifa za Jackson bwana, kama kuna kitu shule kilimtokea, basi akaamua muulize mwanae, vipi mwanangu, kuna shida gani ya Jackson iliyomkuta? Mwanae tu akaanza kumwambia tu, ah, mama, kusema kweli mimi sijui chochote kilichomkuta. Hujui, lakini wewe si ulikuwepo shule leo, kwa hiyo hata hujajua chochote kilichomkuta. Ndio mama, sijui. Sasa ile mama akata anamlazimisha lazimisha ile mada baada kumwambia, Beti akapiga kelele moja hadi TV ikapasuka. Mamake akabaki anashangaa tu na kusema, huyu mwanangu tena vipi? Yaani kupiga kelele tu hadi TV inapasuka. Ndipo pale pale Beti kuona vile akaamua ingie ndani. Ile kuingia ndani akaamua kujilaza pale. Ile kujilaza kidogo tu lile jini likamvaa, likaanza kumwambia, oya vipi wewe? Mbona kama hivyo? Akasema sasa sikia sasa, wewe ulichokifanya leo shule kwa Jackson sijakipenda hata kidogo. Ndipo pale pale mama yake akaamua kuingia ndani, anashangaa mwanae anatetemeka tu, kumbe mwanae yupo katika maongezi na jini ambalo linamsumbua sana. Jini hilo linaitwa Suki. Mama yake kumuona anatetemeka, akaamua apige simu pale. Ile kupiga simu akampigia dada yake, akamwambia sikia, njoo kwanza kidogo huku nataka uje kushughulikia, maana kuna kitu naona kama hakipo sawa. Huku bibi Beti anazidi kuongea na lile jini, anamwambia kuwa ehe, ulevi leo shule umekifanya kitu gani kile, mbona umefanya kitu cha ajabu sana ambacho utasababisha mimi matatizo. Lakini jini linaendelea kucheka cheka tu, linamwambia sikia, yani mimi nataka nikutumie wewe katika majukumu yangu, kwa sababu yule Mr. Nick mimi simuelewi hata kidogo, na kuna kitu kafanya, wewe itabidi ulipize. Hasa pale baadaye pale tunamuona yule aliyopigiwa simu kafika pale. Ile kufika anamwangalia bibi ya Beti, anashangaa tu mlango umejifunga, Beti yupo ndani, wao wapo nje. Wakaanza kugonga gonga tu pale, fungua fungua, huku Beti yupo katika maongezi mazito pale na jini Suki. Jini Suki akamwambia sikia, wewe utafanya vizuri, utafungua, lakini hadi kwanza tumalize kuongea maongezi yetu. Kwa hiyo sikia, mimi nataka niutumie mwili wako. Bibi Beti tu pale anagoma, anamwambia mimi sitaki, lakini Suki anamlazimisha sana pale. Bibi Beti kila kigoma Suki anamlazimisha. Basi baadaye pale Bibi Beti akadondoshwa chini akawa amezimia, ndipo akapata nafasi ya kuingia. Kuingia wanamuita Beti, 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 lakini Beti haamki. Beti, Beti, lakini Beti haamki. Beti, Beti, lakini Beti haamki. Na
Haya pale sasa, baada ya bibie Beti kuzimia, wakaamua mwite mchungaji. Ndipo mchungaji akaanza mambo yake, fire fire, naomba pepo toka, pepo toka, pepo toka. Yani wakaanza kupiga maombi tu pale, mama anapiga maombi, alomuita dada yake anapiga maombi, na yeye mwenyewe anapiga maombi, yani pale fire fire, shagala bagala, shagala bagala, shagala bagala. Mwisho wa siku bwana bibie Beti akaamka, ndipo tabasamu kwa mamake pale likaanza pale. Wakamwambia mchungaji, imefanikiwa. Basi mchungaji, shukrani kibao, ashukuriwe Yesu Kristo, ashukuriwe Yesu Kristo. Basi pale ile basi wakaanza kukumbatiana pale yeye na mama yake. Sasa bwana, siku nyingine yeye na mamba X wamekutana tena shule. X anaanza kumuuliza vipi tena, ilikuwaje nyumbani kwenu huko?
Basi bibi Beti anaongea tu kwa huzuni pale, anasema da, kusema kweli bwana, nyumbani liko vitu vibaya sana, maana hata mimi mwenyewe nyumbani pale nilizimiwa, akamwita hadi mchungaji. Basi ex akasema basi usiwaze bwana, hayo ndo maisha na yote yatapita. Lakini akasema kwa sababu gani sasa ilikuwa kama hivyo? Akasema da, huwezi amini tu, wakati tu nimelala ndo mamangu tu ashangaa ameita mchungaji. Basi sikia, mimi subiri niondoke bwana, maana wewe unakumbuka ile siku zote ulileta katika matatizo. Kwa hiyo mimi sasa hivi nataka niondoke hapa ili mradi usiniingize katika matatizo. Basi ex akamwambia basi wewe poa, nenda. Bibi Beti pale akatoka. Sasa bwana, katika kutoka akafika darasani, yupo na rafiki yake pale. Rafiki yake anaanza kumpigisha story, anamwambia oya Beti, leo umefika lakini leo hujanipa umbea hata kidogo leo. Basi naomba unipe umbea hata kidogo ile nipate kufurahi. Basi pale Mumba akaanza kumpa umbea pale. Umesikia sasa, unajua nyumbani jana kimenikuta nini? Kimekuta nini? Sema kilichokukuta. Ah, mwanangu, kilichonikuta ni kibaya sana. Huwezi amini bwana. Si ndo mama bwana alivyoingia mule akanikuta nimelala. Kweli kuta nimelala? Amenikuta nimelala yani akaamua hadi kwenda kumuita mchungaji. Kumbe mchungaji kamuita yani kaja kunipa maombi pale ndo nimeamka. Hasa katika harakati za kupiga na story kuna mdada pale anaingia darasani. Akaanza kusema aluka katika siti yangu nani? Yule rafiki yake na Beti akainuka akasema samani sana. Sikuwaza kukaa katika siti yako, lakini ndio hivyo tu nilikuwa napiga story. Akasema wewe, mimi siti yangu haikaliwi na yeyote yule. Sasa na wewe unapokaa katika siti yangu unamaanisha nini? Basi pale rafiki yake na Beti naye akaanza naye kukoroma. Akasema sasa si nimekupa samani, shida ni nini? Lakini yule msichana yupo mkali kabisa, anasema wewe sikia, mimi uniambii chochote, na yeye nani alokutuma ukae katika siti yangu? Yani jibu ndio hilo. Sasa wakati rafiki yake na Beti anakoromewa, Beti akaanza kushikwa na hasira. Ile kushikwa na hasira, kumwangalia macho mekundu yakawaka pale, na yule mwanamke pale pale akadondoka chini. Kitendo kile alichokiona ni X. Sasa ukiona katika kitendo kile pale, unamuona pale bibi Beti pale akaanza kulalamika tu, haelewi hiki wala lile. Ndipo Beti akaamua bora niondoke, anatoka pale, lakini X anamfuata. X kumfuata, Beti analalamika tu, sitaki unifuate, sitaki unifuate. X anaambia hamna bwana, lazima nikufuate. Sasa nisikufuate kwa sababu gani? Akateni rafiki yangu, nimekuambia sitaki unifuate kwa sababu mimi mwenyewe naona sasa hivi hata sijielewi, ile mzimu wa Suki unanivaa tu, mimi sielewi chochote. Kwa X nakuomba tafadhali, sitaki unifuate, mimi nitaishi mwenyewe tu kivyangu vyangu. Lakini X anambembeleza, anasema mimi lazima nitakufuata. Kwa sababu gani sasa? Mimi sitaki unifuate X, mbona unielewi? Sasa X akamwambia sikia sasa, wewe kama hutaki nikufuate baridi basi mimi naondoka, mimi sitokufuata. Lakini ile wewe si unataka iko? Sasa mimi sitokufuata. Lakini X wakati anaambiwa vile sasa Beti akawa anachukia. Ndipo X akawa anaondoka. Ile kuondoka tu kufika mahali naye akaanza kutetemeka pale kama anaumwa ugonjwa wa kifafa. Akawa anatetemeka. Bibi Beti pale akamfuata. Muda huo mzimu wa Suki ushamvamia Bibi Beti, akamwambia sikia X, nitakuvamia na nitakuzingua sana ukinifuatilia katika mambo yangu. Sitaki unifuatilie, nimekwambia. Umenielewa X? X akatikisa kichwa pale, ndipo pale pale akaachiwa pale, X kadondoka. Beti akawa mzimu umemtoka pale, akawa anamwambia X, X vipi, nimekufanyia nini? Samahani sana X. Lakini X ni mkali pale, unajua tena kashapigwa biti kali na ule mzimu. X akasema kusema kweli unachofanya sio vizuri hivyo. Beti akaanza kumwomba msamaha. Sasa huku mwanae yule rafiki yake na Beti kashatoka katika kile kisanga cha mule darasani, akasema subiri nimfuate shoga yangu. Akamfuata pale shoga yake hadi pale, akaambia sikia, nini hapo kilichotokea? Bibi Beti umemfanyia nini X? Hujui kama X ni rafiki yetu? Akasema da, kusema kweli ule mzimu ulinivamia. Basi X pale akamsamehe kwa sababu anajua kama kuna mzimu unamsumbua, akamsamehe. Sasa bwana, mida ya baadaye bwana, tunamuona mwamba X yupo na marafiki zake watatu pale, wamekaa pale wanarudi nyumbani. Lakini unajua tena katika hivi vitu vya hao watatu hao, yani lazima wakutane wapige story ndio wapate nafasi ya kurudi nyumbani. Sasa akasema ohe X, tuambie nini kilichokukuta pale, maana uliniambia maneno machache, yule mshikaji akaja akatuingilia pale. Akasema sasa sikia nikwambie, mimi sasa hivi ndani ya mwili wangu kama kuna mzimu hivi. Kuna mzimu. Ndio hivyo sasa. Sikia hadi mama mangu wenyewe anajua ni kama katika mwili wangu kuna mzimu. Kwa hiyo mimi kusema kweli siwezi. Haya pale mshikaji akamfuata akamwambia, marafiki zangu hawa. X akalalamika, wewe nani rafiki yako? Yaani nyinyi wanawake mnaniita mimi rafiki? Akasema wewe utabaki kwa rafiki tu. Wakawa wanamtambia X, anasema wanawake wanazoea zoea. Sasa subiri. Sasa kufika nyumbani pale, mamake akaanza kumuuliza, vipi mwanangu Beti, ni kitu gani kilichotokea skuli? Kuna kitu chochote kilichotokea au ule mzimu ushaondoka? Kwa sababu mara mwisho tumekupigia maombi. Beti akatikisa kichwa kumaanisha ule mzimu umeondoka. Ndipo mama akaanza kushukuru pale, asante Jesus, asante Yesu kwa kumuondosha mwanangu katika ule mzimu mbaya sana ule. Basi pale pale mama mtu anakaa tu anafurahi furahi, anashukuru Mungu, si unaelewa tena mazingira fulani mwanae akuwa vizuri. Sasa bibie Beti ile kuingia ndani akaamua ajitupe hadi kitandani. Ile kujitupa kitandani, mzimu pale pale ukamvaa na akamwambia, Suki, ni kitu gani ulichomfanya rafiki yangu X?
Suki akawa anacheka tu, anasema yule mimi sitaki anivamie katika mazingira yangu. Ndipo pale pale mama yake akaingia mule ndani. Kuingia sasa anamshangaa mwanae yupo katika njozi za ajabu, akawa haelewi. Akawa anamuita bibi Beti, mwanangu Beti, mwanangu Beti, lakini Beti pale haelewi tu, anaongea kule na Suki na ule mzimu Suki anaongea nao kule. Pale pale mama akuchoka, mtoto ni mtoto tu, akawa anamuita Beti, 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 lakini Beti haamki wala nini, yani haonyeshi kitu chochote kile kama atamka sasa hivi au atamka baadaye. Huku Beti anaongea tu na Suki. Suki anamwambia ni kitu gani ulichomfanyia mama yangu? Mbona unamkaba mama yangu? Lakini Suki anasema tu usipokubali chochote kile kuhusu mimi nitaendelea kumkaba mama yangu. Basi pale pale Suki alipokubali, yule Beti alipokubali, Suki akamwachia. Kumwachia Beti akaanza kumwambia samani mama, samani mama, nilikuwa sio mimi. Basi pale mama yake alikuwa anaumwa vibaya pale, anajisikia vibaya pale kwenye shingo. Ndipo bibi Beti akachukua jukumu la kumpigia daktari. Daktari akafika hadi nyumbani na kuitibu hali ya mamake na Beti. Akasema naendeleaje sasa daktari, unaendelea vizuri? Basi bibi Beti akafurahi sana kusikia vile. Ndipo pale daktari akachukua uamuzi pale wa kuondoka. Ndipo Beti akabaki na mama yake. Akanamwambia mama, samani sana mama, mimi sikutegemea nitafanya hiko. Mama yake na Beti akaanza kusema tu, kusema kweli mwanangu, ulichokifanya kitu sio kizuri hata kidogo. Akawa anasema hata kama, lakini mama naomba sana unisamee kwa sababu mimi sikutegemea. Basi pale mama yake na Beti akaanza kumwambia kusema kweli wewe ni mwanangu Beti, kwa hiyo ulichofanya hiyo kitu sio kizuri sana. Kwa hiyo mimi sasa nitakuwaje? Mimi ndio jukumu langu kuangalia pale pale. Lakini dakika za mwisho pale mama ni mama tu, akaamua msamee mwanae kwa sababu anajua nikipomsamee mimi nani atakayekaa karibu na mwanae, akamsamee. Na kukumbusha kusubscribe channel ya Seif Kolis TV kabla hujapitwa na hii ni episode ya kwanza, episode ya pili inafuata mbeleni. Haya pale bibi Beti sasa siku inayofuata yupo na marafiki zake katika ule mti ule wa mzimu Suki, wamekaa tu pale wanapiga umbea. Sasa pale X akaanza kuuliza, oya vipi, ni kitu gani kinachoendelea hapa skuli? Wakawa wanapiga piga umbea tu pale pale. Mara mwalimu Mr. Nick akaangalia ule mti ule wenye mzimu wa Suki, akawa anauangalia, yani hatuelewi anauangalia kivipi, kama afu anaufuata hivi, hatuelewi, maana ule mti una kawaida fulani ya kuwachukua watu na kuwafuatisha fatisha, ni wanampeleka kama mzimu. Sasa ile kufika katika ule mti, si ndio bwana wakamuona bwana, ile kumuona wakashtuka, akasema oya tujifiche tujifiche. Wakaanza kujificha pale, wakajificha eti katika mti, eti mtu amejificha tu watu watatu. Kumbe Mr. Nick bwana alikopoa na shida na ule mti, alikopoa na vizia kina Beti akawakamata. Unajua tena huyu mwalimu anaonekana ni mwalimu wa zamu, ni mnoko. Beti akasema da, huyu mwalimu hajaacha tu unoko, yani siku zile anaanza kutufuatilia hadi leo. Nyie tokeni hapo, njoeni hapa, nyinyi mnafanya nini huku? Yaani kiufupi hawa wasichana walikuwa wanapiga chimbo. Sasa Beti akataka kuliamsha, unajua tena mzimu ushamvaa Beti, ile kutaka kuliamsha tu, X akakumbuka pale kuna jina la Suki, ile kuwasha macho yake tu mekundu, X akasema Suki, hemu mwache mwalimu. Pale pale Beti akamtazama X na akamwangalia, ndipo ule mzimu ukamtoka pale. Kisa X asingesema Suki, Mr. Nick leo kingemlamba leo. Beti akawa anaondoka, lakini anamtazama sana Mr. Nick. Mr. Nick anaongea tu, nyinyi mnapenda sana kupiga chimbo, leo nimewachia, lakini nikiwakamata siku nyingine mtanieleza na mtaniandikia barua zangu. Haya pale sasa, mida ya baadaye, mida ya saa 8 imefika bwana, si ndio akaruhusiwa wanafunzi kama kawaida yao kuanza kupiga umbea ndio kufika nyumbani. Lakini hiyo siku bwana, kumbe bwana bibi X alikuwa na miti na Beti. Haya, wakaenda hadi nyumbani kwa kina Beti, X na Beti. Kufika ile nyumbani, mamake akaanza kuuliza, vipi wewe unaitwa nani? Mimi naitwa X. Ah, X, kumbe baba yako anaitwa nani? Ah, baba yangu mimi alikopo ni chief mwanzo. Ah, alikuwa ni chief, basi mimi baba yako namjua. Akasema kumbe unamjua. Sasa sikia, mimi baba yako alikopo na jamaa naye kitambo. Basi pale pale kusikia vile, mamake akasema basi mimi subiri nikajipumzishe. Akabaki X na bibie Beti. Beti anafurahi tu. Anasema kumbe baba yako na mama yangu wanajuana. Sasa usingekuja tungejuaje kama mama yako na baba yangu wanajuana? Hatujajua bali kilichoendelea. Pale pale X akaanza kumpigisha story. Sasa bwana, kufika mida ya baadaye bwana, X akasema bwana, mimi nimechoka bwana, nipige pige story tu, subiri niwashe TV. Akawasha TV ile, kuwasha TV, TV na kleki bwana. Akasema TV yenyewe ina kleki, umeiharibu wewe? Akasema yeye ndio nimeiharibu mimi. Basi pale pale bibi X akasema sasa subiri bwana, niondoke hata toilet kidogo. X akaondoka toilet, ile kuondoka toilet ile sasa kushamaliza haja zake, anarudi anaangalia katika kochi alomwacha bibi Beti, amuone. Akawa anauliza Beti upo wapi, au kanifanyia mchezo au kajificha? Lakini X akawa haelewi. Lakini dakika za mwisho X akakumbuka kuwa bibi Beti ana mzimu, kwa hiyo ana kaida ya kutoroka toroka. Pale X akachukua uamuzi wa kumpigia, wa kumtafuta yule rafiki yake. Wakafika pale wakaanza kuwasiliana, sikia, mimi X na mimi Beti nilikuwa naye nyumbani kwao, lakini sijamuona kwanza sasa hivi.
Ndipo yule rafiki yake akaanza kumwambia basi itakuwa ameondoka shule, mtu mfuatilie na ule mzimu. Sasa huku shuleni bwana tunamuona kuna kimwali fulani vicha darasani kinatoka darasani mishale ya usiku. Pale pale Mr. Nick anatoka naye huku akiwa amejifunga funga tu. Yaani anaonyesha kashatoka kumaliza issue fulani hivi inaendelea kati ya huyu mwalimu na wanafunzi wake. Haya pale. Sasa ile kukakaa mwalimu anaanza kuongea sasa pale. Anashangaa kuna msichana anakuja. Ni nani? Beti, Beti ni wewe. Beti anakuja tu pale anaambia Beti, tumefanya nini hapa shule mida ya usiku usiku kama hii? Lakini pale Beti haelewi hiki wala kile. Muda huu mzimu wa Suki ushamvaa Beti. Yule mwalimu Mr. Nick anazidi kuongea tu, Beti unafanya nini hapa? Anasema kumbe wewe ndo kawaida yako, wanafunzi wenye miaka 16 15 hujui unachowafanya. Mr. Nick pale anamshangaa tu bibie Beti, Beti umejuaje vitu kama hivyo mimi ndio ninavyofanya? Ile kuuliza uliza, bibie Beti akatoa macho yake mekundu pale hadi mwamba akaanza kudondoka. Ile kudondoka pale bibie Beti anaanza kushangaa tu, anakuja anamfuata. Kumfuata sasa Mr. Nick akawa anauliza wewe ni nani na kitu gani unachokitaka kutoka kwangu? Ah, unijui. Ndipo akamkumbusha miaka 8 iliyopita kuna msichana alikuwa anaitwa Suki, unakumbuka ulichomfanya? Akasema kumbe ndo Suki. Mimi ndo Suki. Sasa akasema mimi ndo mzimu wake, nimekuja kulipiza kisasi. Ndipo pale Mr. Nick akaanza kujitetea, sio mimi, sio mimi, na wala mimi sikufanya kitendo kama hicho, na mimi wala sikukuua. Kumbe bwana, inaonekana mzimu wa Suki unataka kulipiza kisasi chake. Akasema mimi sielewi, basi kama hukuniua wewe, basi na mimi hapa nitakufanyia kitu ambacho sikielewi, afu nitakupo sio mimi, subiri nikuombe msamaha. Akamwomba msamaha pale pale pale, akamuinua pale juu na macho yake mekundu, ndipo akamdondosha. Ile kumdondosha, mzimu wa Suki ukatoka katika mwili wa Beti. Beti akajawa na hofu pale kumshangaa Mr. Nick amedondoka pale mbele yake, afu aje kama mzima au amekufa. Ndipo bibie Beti akaanza kupiga makelele, na pale pale marafiki zake wawili wakatokea pale kwa nyuma, wakawa wanashangaa tu. Bibi Beti anaanza kujilaumu, kusema kweli siwezi kumzuia, siwezi kumzuia, siwezi kumzuia. Pale pale akanasema huyu hatujui hali yake ilivyokuwa, sasa nitabidi hapa tufanyaje hapa, nitabidi hapa tuondoke. Pale pale akaanza kuchukua jukumu la kukimbia pale, na hii ndio mwisho wa episode yetu ya kwanza. Episode ya pili ipo njiani inakuja, na kuomba bonyeze kialama cha kusubscribe, ucomment kitu gani ulichokiona katika tamthilia hii, na ukicomment hapo utakuwa umetisha sana, lakini ukisubscribe utakuwa umetisha zaidi mwanangu. Ni mimi hapa Seif.
Haya pale kigongo cha pili kinaanza, bibie Beti amekuja kufuatwa pale na mashikaji zake. Waliofika pale wakaanza kuulizia hali ya Mr. Nick, lakini bibi Beti anapiga makelele sana, ndipo akaamua amchukue na kuondoka. Sasa ile kufika njiani wakakutana tena kuna kimsichana fulani ambacho kilipigana na rafiki yake ile majuzi kati, wamekutana naye wakaanza kuulizana hapo, vipi mmetoka kufanya nini? Basi X akasogea mbele akamwambia tumetoka kusoma, nini shida? Yule msichana akawa anacheka, yaani wewe X usiopenda kusoma, yani utoke kusoma? Sio kweli, lazima kuna kitu kinakuwa kimetendeka huko. Bibi Beti anapiga tu jicho, lakini yule msichana anaanza kusema nyinyi mmetoka kufanyaje huko? Nyinyi sisi tumetoka kusoma. Basi akauliza na wewe umetoka kufanyaje? Na sisi na mimi nimetoka kusoma. Madaftari yapo wapi? Madaftari yapo katika begi. Au sio yapo katika begi? Basi akasema basi kama hivyo tukatae bwana, huwezi ukatuingia katika mambo yetu. Sawa sawa bwana. Sasa bwana, siku ya pili inakuja shule. Shule sasa tunamuona mwalimu mkuu ameanza kuulizia pale, vipi kitu gani kilichomkuta Mr. Nick? Na yeye Sabalos ndo mlinzi. Sabalo ndo huyo alovaa shirt la blue. Wewe na wewe Sabalo ndo mlinzi. Mimi Sabalo mlinzi ndio. Ulikuwa unafanyaje sasa? Mbona hatukuelewi jana usiku kimetokea kifo afu na wenyewe hatukuelewi na ulikuwa katika zamu. Basi mlinzi akawa anafokewa pale, lakini mlinzi akawa anakumbuka kwamba bwana jana usiku wakati amekula alikula vitu sivyo bwana, kwa hiyo tumbo likawa linamsumbua kweli. Basi pale akamhadisia, kusema kweli bosi, mimi nilikuwa kila nikikaa tumbo linaniuma, kwa lazima niende chooni, kila nikikaa tumbo linaniuma. Bosi akawa mkali kabisa, anasema wewe kitu ulichokifanya sio kizuri hata kidogo, na siku nyingine usirudie kufanya vitu kama hivyo. Umesikia wewe? Umesikia? Ndio nimesikia bosi. Basi pale akasamehewa. Alivyosamehewa bwana, kesho yake sasa darasani mwalimu mkuu alikuwa amemleta detective, yani kama officer fulani hivi mpelelezi, kwa sababu kifo cha Mr. Nick kimetokea, basi officer ndo amekuja kupeleleza. Basi pale akawatambulisha darasani, akawa anasema ehe, huyu ninamleta hapa mbele yenu ni detective, kwa hiyo atakuja kuuliza maswali ili mradi tuje kugundua kifo cha Mr. Nick. Wanafunzi wanalia tena, huyu analia tulimuona siku zile usiku alitoka na Mr. Nick chumbani, sasa sijaelewa alitoka kufanya nini. Hapa pale detective katambulishwa. Sasa kufika pale kapewa zamu yake detective. Detective akaanza kuongea nao, kama mlivyoambiwa, mimi nimekuja hapa kuhoji maswali, kwa hiyo inamaanisha moja na moja tutakaa naye na tutahojiana. Sawa sawa. Haya pale kila mtu akaja kukaa, kila mtu amekaa, kila mtu anakaa, yani kila mtu unahojiwa, vipi unaitwa nani? Mimi naitwa Beti, mimi naitwa X, yani kila mtu unahojiwa pale. Haya pale katika kuhojiwa sasa ikafika zamu ya Beti. Beti akaanza kuhojiwa, ehe, vipi ilikuwaje?
Ilikuwa vizuri tu. Mr. Nick unamuonaje? Ni mwalimu tu mzuri, anafundisha vizuri. Dakika za mwisho sasa pale kila mtu akihojiwa anakumbuka matukio alikokuwa anafanyia na Mr. Nick, afu anajibu pale kwa huzuni. Wengine hadi wanalia pale kabisa da, yani kiukweli. Lakini yule msichana namuona anakumbushia tu kuwa ile siku Mr. Nick anafariki aliona bibi yake na Beti. Sasa sijui kama watajulikana au hawatojulikana. Haya pale zamu ya Beti kuhojiwa kwake sasa. Beti kila akiuliza maswali, na vipi unajibu vipi? Anakumbuka lile tukio tu alofanyia Mr. Nick, lakini akikumbushia tu na kusema basi atafungwa. Kwa hiyo Beti akawa mkali sana, alikataa kabisa kunini. Haya bwana, sasa muda wa kuhojiwa ukaisha bwana, wakakutana marafiki watatu pale wanapiga za umbea kuondoka nyumbani kama kawaida yao. Wakaanza kusema ilikuwaje katika mahojiano? Damu, kusema kweli ilikuwa vibaya sana, japokuwa mimi nilitoroka, X alitoroka kwa kuhojiwa, japokuwa mimi nilitoroka, lakini naona kama haikuwa nzuri. Basi Beti akaanza kuhadisia, da, kusema kweli nilifika pale yule alivyokuwa anauliza maswali, basi kichwa changu naona kama kilikuwa kinachanganyikiwa hivi, mimi niko sielewi hiki wala lile. Basi akasema ndio hivyo, itabidi tujitahidi. Sasa baadaye kidogo yule msichana aliwakuta ile siku akawafuata, akaambia nyinyi watatu nyinyi, siji siwaelewi, ile siku Mr. Nick anafariki niliwaona pale mnatoka, alafu unasema unatoka kwenda kusoma, mimi sielewi hata kidogo, nyinyi mnaweza mkamnajua chochote kuhusu Mr. Nick kufa. Basi bibi Beti akawa mkali sana, akamwambia wewe una uhakika kama sisi tunajua? Tumekwambia sisi tunajua na tumekwambia sisi ndio wauaji. Basi pale akaanza kumpiga mkwala, na ukiendelea mambo yako mimi sitokuelewa. Akasema hata kama nyinyi watatu lazima niwachunguze. Kwa hiyo ndio umekuwa detective mpya au vipi? Akasema hata kama, akampiga kikumbo pale akaondoka. Rafiki yake na Beti anamzomea tu, X anakaa tu anashangaa, maana mzigo wote anatupiwa yeye. Haya pale kufika mida baadaye bwana, Beti na X wanakaa sehemu moja, kwa sababu X ndo anaweza kumzuia Beti pindi atakapoliamsha kwa amekaa sehemu moja. Basi pale akasema sasa subiri, leo kuna kitu nataka nifanye, nataka nigundue tu historia ya Suki, kwa nini ametumia kunitumia. Akasema basi fanya hivyo. Basi akakaa pale, kuna mkao wake akakaa huo mkao ndo wa kumwenda kumuita Suki ili mradi amuonyeshe historia yake. Haya bwana, akakaa ale kukaa sasa, akapelekwa hadi shule katika ule ule mti wake wa maajabu, akaanza kushangaa mazingira. Sasa katika kukaa mbele akamuona mtu pale amekaa tu analia. Mtu wenyewe ni nani? Suki. Suki kama kumuonyesha kama historia yake kipindi hiko ilivyokuwa. Akamuona pale Suki, mara ghafla Mr. Nick anapita. Mr. Nick akamuuliza Suki, vipi unafanya nini? Ile kwa yani anaonyesha matukio huku anamhadisia X kinachotokea. Vipi Beti unafanya nini? Anamwambia vipi Suki unafanya nini hapa? Akasema da mwalimu sipo vizuri kabisa. Unaonekana mbona kama unalialia hivi? Hakuna shida mwalimu, nimefeli test ndio maana nalia. Sasa ile bibi kutaka kuondoka bwana akasema haina shida. Bora tu nimwambie tu mwalimu kwa sababu ndo mwalimu wangu. Sasa sipomwambia nitamwambia nani? Akamwambia mimi sikia mwalimu, kuna kitu nataka nikuulize swali. Ehe, niulize. Hivi kimfano kama mtu hutaki kufanya jambo fulani alafu watu wanakudhalimisha vipi, wewe unaweza kulifanya hicho kitu? Basi pale Mr. Nick pale akamwambia kiukweli nitabidi siku zote ufuate malengo yako na ufanye kila kitu sahihi. Hutokiwi kufanya kitu ambacho ukipendi na haukielewi. Basi kusikia vile bibie akaona basi vizuri sana, akaondoka. Sasa ile kuondoka pale Beti akabaki tu na Suki, akamuuliza vipi, mbona sasa nani Mr. Nick alikuwa ni mwema sana kwako wewe, lakini umeamua kumuua vipi? Basi pale Suki akaanza kumhadisia, kweli alikuwa ni mwema kwangu mimi, lakini nakumbuka baada ya kifo changu mimi kwa watu walioniua, Mr. Nick yeye ndo alishiriki katika kunizika kwangu. Ndio maana hadi Mr. Nick nimemuingiza katika kundi hilo hilo, kwa sababu hadi kumzika mtu inaonekana kabisa sio vizuri. Basi pale kuamka pale bibi Beti kutoka katika ile njozi akaanza kumhadisia X kilichotokea chote, na lakini hao wengine wote hakuwafahamu. Basi akasema haina shida. Basi haya bwana, tomorrow wao shule bwana, wamekaa tu pale wanasoma, lakini yule msichana yule anaangalia tu yani kina Beti, yani anaona kama hawaelewi fulani hivi, akaona ah, mimi ukimya umenishinda bwana. Sasa huku Sabalo bwana, mlinzi wa getini, anataka kuingia katika chumba chake, yule msichana akamfuata akamuuliza Sabalo, Sabalo. Sabalo anamshangaa huyu msichana vipi anataka kuja kuniharibia nini? Mbona simuelewi, unajua wanafunzi nyinyi miaka 30 afu anataka kuniharibia kibarua changu. Akamwangalia, wewe umekuja kufanya nini hapa? Akamwambia mimi nimekuja kusalimia tu. Umekuja kunisalimia kivipi? Mbona sikuelewi? Mimi nimekuja kusalimia tu. Kwa hiyo hapa nikitaka kunini hapa nakusalimia afu unaondoka. Unasalimia afu unaondoka kwa namna gani? Mimi nimekwambia shida kusalimiwa. Akasema basi Mr. Sabalo, mbona unaogopa na wewe hujiamini amini? Mimi nakusalimia tu. Ehe, inakuwaje sasa? Mimi kusema ukweli, ile katika kifo cha Mr. Nick inatokea ulikuwepo wapi? Akamwambia kwa hiyo ndio umekuwa detective mpya. Hamna, sio detective, ila tu nakuuliza katika kifo cha Mr. Nick ulikuwepo wapi? Nakwambia hivi, mimi nishahojiwa na detective na nishamalizana naye kila kitu. Sio unakuja kunioje kama nani? Basi nani Mr. Sabalo pale akawa mkali. Ile kwa mkali, bibi akamuonesha pale katika simu. Hiyo siku bwana Mr.
Sabalo alikuwa ameingiza mchumba. Sasa kwa bibi alikuwa amerekodi, akamuonesha kwa hiyo ndio nani kakutuma kwanza? Kwanza nyinyi wanafunzi hamruhusiwi kuja na simu, afu umekuja na simu. Yaani hata mimi mwenyewe hapa mlinzi siruhusiwi kuja na simu. Na wewe unakuja na simu. Hebu leta hiyo simu. Akanampiga mkwala pale, bibi akasema wewe naijua wewe michezo nikakupa. Basi pale ndo akakaa pale, wakaanza sasa Sabalo akaanza kuiona ile video vizuri, kaona bwana kumbe ile siku alimleta mwanamke bwana Sabalo, kumbe naye katika harakati zake za kulinda akaona siku bwana sielewi, akaenda akachukua mwanamke akamleta ndani. Kwa hiyo bibi sasa akamrekodi, akataka kuchukua advantage ile ile ili mradi apate kumhoji maswali yake na kumuuliza. Akasema sasa unaona sasa mimi nilikurekodi. Kwa hiyo ndo Sabalo wala akaanza kujitetea. Kwa hiyo mfano kama mtu ndio usifanye mambo kama hayo, sasa mimi kama siku kielewi nifanyaje? Mimi lazima nifanye tu hata kama. Akasema basi mimi sikwambii kwa sababu iko. Akaambia haya, mimi nataka tu nikuhoji kuhusu Mr. Nix. Haya, unataka kunihoji kwa damu gani? Kwa sababu wewe hapo ndo mlinzi hapa getini. Haya, kwa hiyo unataka kunimaanisha mimi ndo nimemuua Mr. Nick? Hamna, hujamuua, lakini ile siku Mr. Nick anakufa nilimuona X yupo hapa. Alafu nilipomuuliza akaniambia ametoka kusoma, lakini si unajua tena X hapendi kusoma. Lakini pale Sabalo akamwambia ondoka hapo, ondoka darasani. Yaani Sabalo hataki kuelewa hata kidogo. Akasema kwa hiyo X ulimuona? Basi nenda darasani. Pale pale basi bibie na umbea wake Komo akaondoka zake darasani. Basi Sabalo akaanza kumsema, tumuone kichwa chake kwanza, watu wanatafutie kesi tu. Yaani mtu usiingize kitu. Alafu anasema X hapendi kusoma, yeye anapenda kusoma. Sasa bwana, mishale ya baadaye bwana, mashikaji watatu wamekutana pale kati, wanaangalia tu detective, mwalimu mkuu na mwalimu wa kawaida pale, wanaanza kuangalia, anasema da, kusema kweli pale sio vizuri hata kidogo pale. Yaani pale sijui itakuwaje pale na ile kesi da, kusema kweli tunapita katika wakati mgumu. Basi pale pale X akamwambia nyinyi msiwaze wala nini, hapa yenyewe mbona fresh tu. Sasa mishale ya baadaye bwana, kukaa wale walimu bwana wakawaona, wakaona watu watatu, ile kuwaona wakawa wanawafuata. Sasa ile kuwafuata pale wakina Bibi Beti na marafiki zake wawili wakaanza kujifanya kama wanazuga, wanaongea mada za shule, kumbe walikuwa wanapiga umbea umbea wao wenyewe. Sasa kufika hadi pale yule detective akamwambia X, X wewe ndio babako ni Buka Henry? Ehe, habari za mchana nzuri. Haya, kusema kweli kuna kitu unashtakiwa nacho, kwa hiyo itabidi kwanza uende kituo cha polisi mkashtaki. Ile kusikia vile Henry X akawa anaogopa. Mebia nao akasimama wote akasema X hajafanya chochote, sisi tunamjua kiundani ndani, hajafanya chochote. X pale akasema hata kama hujafanya chochote lazima tuende kituo cha polisi ukatoe maelezo zaidi. Basi pale bibi akawa anamfuata fuata ile kuaminisha kama X hajafanya chochote ili mada aachiwe. Basi X pale akamchukua, ile kumchukua sasa akaja yule msichana mwingine yule ambao ni chaombea ombea pale, akamfuata akamwambia hey, nyewe vipi sasa? Inaonekana kama mchongo bwana hadi X anakamata, inaonekana huyu msichana ndo aliochonga. Sasa mshikaji wake anaanza ataka kumvaa yule msichana, Beta akamzuia akamwambia usimvae bwana, unajua tena hapa yenyewe tupo shule, alafu mambo yatakuwa makubwa sasa hivi tunaweza tukapata suspension. Akasema nyinyi wote mimi niliwaona katika ile siku, kwa hiyo lazima niwe na mashaka na nyinyi na lazima niongee ukweli, kwa hiyo mfanye hivyo. Basi bibi pale akaondoka tu huku anatikisa tikisa zake tu meno, unaelewa tena, kashawachoma wenzake, alafu tu amekaa tu pale anaondoka pale. Muangalie kwanza na kukumbusha kwanza kusubscribe katika channel ya Seif Kolisy TV ili mradi uwe mwenyeji sana wa channel hii, na kama bado hujasubscribe basi fanya haraka sana usubscribe.
X akachukuliwa hadi kituo cha polisi pale. Detective akaanza kumpa maswali. Vipi, unaitwa nani? Mimi naitwa X. Haya, inasadikika ile siku ya tukio mwalimu ambaye anauawa ulikuwepo mule, ulikuwa unafanya nini? Akawa X anajitetea, anasema mimi nilikwenda kujisomea. Sasa kama ulienda kujisomea, sasa ilikuwaje mchana usiende shule alafu ile mida kama ile uende ukajisomea? Akaambia ndio hivyo, nilienda kujisomea, kwani kujisomea kuna dhambi? Yaani kiufupi, baadaye akaanza kumhadisia sasa, sikia sasa ilikuwaje? Mimi ile siku tulitoka marafiki zangu watatu, mimi, Amina na Beti. Sasa tulivyotoka mimi nikaenda nyumbani kwa kina Beti, na kama unabisha kamuuliza hata mamake na kina Beti. Ile siku mimi nilikuwa kwao, baadaye tulivyotoka kujisomea ndio hivyo tena. Kwa hiyo mimi sikuhusika na tukio lolote kama lile na sijahusika tena. Basi afande akaanza kumhoji pale maswali, anamhoji lakini X anajitetea tu, anajitetea tu, yani haelewi hiki wala kile. X kazi yake ni kujitetea, anaogopa hadi hata kwenda jela. Sasa huku bwana Beti kaja kwa mama yake akaanza kumuuliza, mama vipi X kakamatwa na mapolisi? Akaanza kumhadisia pale, kakamatwa kwa sababu gani tena? Mwenyewe hata sijui, amekuja tu pale wametukuta tupo naye wakaanza kumkamata. Akasema basi atarudishwa jamani, atarudishwa tu Beti mwanangu, usijisikie huzuni. Akasema kweli mama? Atarudishwa tu, usiwaze wala nini. Basi pale pale detective akaja huko, mara ametoka kumhoji X akaja huko, akamwambia samani mama, nataka nikuulize maswali. Ehe, bila shaka unaweza kuniuliza. Ehe, jana ulikuwa na kijana huyu ambaye anaitwa X, mtoto wa Ebuka Henry. Mamake akakubali, ni student, yani mwanafunzi wa binti yako hapo. Mamake akakubali akasema alikuwepo jana, alikuwepo mida ya saa 2. Akasema kwa alipotoka hapa ikawaje? Alikuwepo hapa hadi mida ya jioni, wakawa wanacheza game yeye na mwanangu, hakufanya chochote.
Pale pale detective kusikia kama alikuwepo kweli, akaamua aondoke. Pale pale Beti akamkumbatia, anamwambia asante mama, vipi umefanya nini mwanangu, upo sawa kweli? Basi Beti anajitetea bwana. Haya bwana, kesho shule sasa. Wamekaa tu pale, unajua tena wanafunzi katika muda wako ya kuondoka ondoka mishale ya saa 8 kuna kibonge fulani hivi. Sasa huyo kibonge aliwa approach bwana wasichana wawili, afu wasichana wawili wote kutembea wakajulikana bwana, kumbe tumeapproachana msichana mvulana mmoja, si ndio huyo. Sasa pale Bigi akagombanisha magari pale, alafu akaunganisha sasa, akaja na rafiki yake anamwambia sikia sasa, wewe vipi sasa, mbona kama hivyo? Alafu mwanaume wewe unajifanya wewe ndio nini au vipi? Wewe unajifanya wewe ndio mdomo wako unajua kuongea ongea tu. Akasema sasa subiri, leo tunakuonesha wewe. Yaani wewe tuambie chochote, leo tunakuonesha. Bigi pale anatembea tu. Oa nyinyi mnaniambia chochote, nyinyi ndio kama mshajuana, kila mtu apite pande zake. Huku Beti na rafiki yake wamekaa tu wanapiga zao umbea, wanaangalia pale mchezo unavyoenda. Wakaanza bwana kubishana bwana, wanampa maneno. Bigi haelewi pale pale. Sabalo akaja akasema nyinyi wanafunzi vipi, mbona mnapigana pigana huyo? Si huyu hapo huyo ana nini wote wawili sisi? Aondokeni hapa. Akaanza kuwafukuza. Akasema wewe tutakukamata siku nyingine, utatujua sisi nani. Pale pale sasa wakati Sabalo kashamaliza, akafuata hadi akina Beti, akaanza kuuliza na nyinyi wanafunzi vipi? Lakini akasema haina noma, akaamua aondoke zake. Sasa kuondoka tunashangaa bibi Beti akawa anamfuata nyuma kama mzimu wa Suki ushamuingia hivi. Rafiki yake akanamuita tu, Beti, Beti unafanya nini? Nani mlinzi anajitetea, wewe Beti unakuja kufanya nini huko? Beti unakuja kufanya nini? Si uondoke nyumbani, si uondoke nyumbani. Lakini Beti anamfuata. Beti akampa maneno yake, akamwambia sikia, ulichokifanya unakijua na ipo soon utalipa kwa kile ulichokifanya. Pale pale rafiki yake akaamua tu kumnini, kwa sababu anajua huyu rafiki yake ana jina, akaamua tu kumwambia mlinzi, samahani bwana, huyu ajue anachokifanya. Pale pale sasa bibi na kina Beti na rafiki yake, rafiki yake anaitwa Amy bwana, na rafiki yake wamekaa tu katika ile ile maskani yao, wanakuwaga watatu lakini leo wapo wawili kwa sababu mwanao mshikaji wao X amekamatwa hapo kituo cha polisi, lakini hatujajua hadi sasa hivi yuko wapi. Akasema da, kusema ukweli mimi sasa hivi sielewi chochote, na kuhusu yule Suki ananieleza kweli, kwa sababu ananiambia mimi nimlipizie kisasi chake, lakini mimi siwezi kwa kweli, kwa sababu mimi nipo na mambo yangu kibao. Akasema wewe ndio ujitahidi tu hivyo hivyo uweze tu kupata kumlipia tu kisasi chake. Akasema sasa mimi nitamlipiaje wakati nimenyesha mwambia mimi siwezi. Basi pale wakakaa pale wakaanza kupeana ushirikiano, maneno maneno pale pale bwana X kaachiwa bwana, anarudi ile kumuona tu akamfuata kwa furaha, rafiki yetu, rafiki yetu tumekumisi jamani. Akaanza pale kumkumbatia, unaambiwa X lakini haelewi, anazungushwa zungushwa na huyo tumekumisi tumekumisi. Pale wakamaliza sasa. Dakika za mwisho sasa akakaa pale watu watatu, kikosi chao kimekamilika. Anasema da, kusema ukweli kule polisi niliulizwa maswali mengi sana kuhusu hata yule kijana Jackson yule Loveti alivodondoka dondoka ile akapata ugonjwa wa kuparalyze. Nimeuliza maswali. Sasa mimi si nikamjibu tu kwa mimi sikufanya chochote kile, na wala hata sikufanya chochote, sikumsukumiza wala hata kupumua sikupumua. Kwa hiyo mimi sijui kwa sababu gani. Akasema ndo hata kama sasa mimi kusema kweli unajua kwa sababu gani hii sehemu ndio sehemu anaokaa Suki, tena katika mti ule Suki sana anapenda kukaa. Kwa hiyo inakuwaje? Na kwa sababu Suki ameshakufa, basi Bibi Beti pale akatoa wazo, inawezekana basi Suki kazikwa katika mti huu. Inawezekana kweli, haiwezekani Suki awe anapenda sana kwa mti huu. Basi itakuwa ndo kazikwa hapa hapa. Basi pale akawa anaongea tu pale. Kweli amezikwa, kwa tufanyaje sasa? Unataka kufukua? Hamna bwana, tuweze tukafukua kwa sababu sisi tunajua wote Suki kazikwa hapa, hatuwezi tukafufua. Pale pale yule mshikaji akaja akaanza kuwasikiliza yule bibi cha umbea, akaanza kuwasikiliza. Anaanza sasa, nyinyi haya mnataka kumzika nani hapa? Yule Big M akamfuata akamwambia, afu wewe nikome, mbona unapenda kufuatilia? Ile siku zile darasani nilikuachia, mimi nitakuchinjia, nitakuzingua. Akasema mnajifanya mnataka kuniumiza au vipi? Na ex vipi? Si ulikuwa jela, mbona umetoka? Akasema wewe ndio unajifanya mbea mbea, umeenda umenini, lakini ndio ushatoka. Akasema ndo hata kama sasa uache umbea wako naye. Basi bibi yetu akasema tu pale kistaarabu, jamani mwacheni wenyewe ajue hata litendalo. Nyinyi tuondokeni, tusitafute ugomvi naye, maana ana anachokifanya, yaani kazi kila kitu kunini. Sasa kurudi nyumbani bwana, alikopolewa mama yake kaleta mganga bwana. Bibi Beti na rafiki zake wawili wanarudi na Amy na X, wanamkuta nyumbani kuna mganga. Mamake pale pale akaambia, jamani vipi, leo nimemleta mganga leo, ili mradi aje kuangalia matatizo yote hapa nyumbani, maana kinachotusibu sijui. Haya pale mganga tu pale anaongea maneno yake tu pale ajabu ajabu. Akasema basi sawa, haya jiandaeni basi kwa tiba. Tiba yani leo kuna tiba. Basi akamwambia basi ikiwezekana msiondoke, mbaki hapa hapa kwa sababu tunaona tena mamangu alina mganga. Basi wakakubali pale. Mganga tu amekaa makumbo zake, akasema leo kazi ipo leo, mambo ya kupandisha pandisha leo. Akanamaanisha mifano ya kupandisha pandisha. Haya akasema haya wote kaeni katika meza, wakakaa katika meza, shikaneni mikono. Wakawa wanashikana mikono pale, anasema mimi sasa nataka niite ujini aanze kupanda hapa, yani nataka nimuulize kila kitu leo. Sasa akaanza kufanya maombi yake. Maombi yake yani maneno yake ajabu ajabu. Pale pale sasa Bibi Beti akaanza kutetemeka, anatetemeka kama kawaida yake vile. Watu wakawa wanakaa tu anatetemeka, Bibi Beti anatetemeka tu pale. Jini lishaanza kumvaa pale Bibi Beti. Sasa rafiki yake anaanza kama masiala, kumbe Beti bwana jini lishamvaa kweli pale.
Sasa yule mganga akaanza kuuliza, unaitwa nani? Unaitwa nani? Bibi Beti pale anafanya kama siala vile. Pale pale jini likamvaa kweli bwana. Haya, Bibi Beti kaingia sasa katika mfalme wa jini huko. Haya pale, inabidi sasa uanze kutaja jina lako taratibu taratibu. Unaitwa nani? Nimekwambia unaitwa nani? Taja jina lako. Akawa analazimisha pale taja jina lake. Basi jini Suki likamtajia, mimi naitwa Suki. Bibi Beti muoga sana katika ile ndoto la jini, anaona mganga Beti na Suki. Akasema mimi naitwa Suki. Ehe, unaitwa Suki eh? Anacheka tu pale mganga. Haya, unafuata nini na unakuja kufanya nini huko? Kwa sababu wewe ni mzimu afu unakuja huku duniani kufanya nini? Akasema mimi unataka kujua kuna kitu ninachotaka kuja kufanya. Nataka nikijue kitu ninachotaka kuja kukifanya. Akasema mimi siwezi nikakwambia. Kwani Beti akakwambia mimi nataka nifanye kitu gani? Hajaniambia mimi. Beti itabidi uambie watu wote mimi kitu gani nataka kukifanya. Haya sasa sikia sasa, mimi nataka nikusambaratishe wewe ili mradi urudi katika dunia yako. Basi pale pale akaanza kupiga maombi yake. Ile kupiga sasa maombi maombi maombi, ule mzimu wa Suki sasa ukawa unatetemeka tu pale. Yaani kama kuna kitu unafanyiwa pale. Maombi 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 maombi. Yaani mshukumo wote unatetemeka tu, watu wanaogopa. Maombi yani anapiga maombi kweli kweli, mzimu wa Suki unahangaika hangaika tu. Hangaika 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 hangaika. Mwisho wa siku huo kasambaratika pale. Bibi Beti tu amekaa tu pale na mawazo mawazo, haelewi katika ndoto yake. Basi pale mganga anasema ishaisha hiyo, ishaisha hiyo, ishaisha hiyo. Sasa kidogo pale Beti akashtuka pale, Beti akapiga makelele, jini la Suki likamvaa tena likaanza kumkaba mganga bwana. Wacha mganga akabwe na jini. Basi Beti anaogopa tu, hana cha kufanya. Basi watu wakaanza kumsaidia. Unajua tena jini limemkaba afu watu hawaoni. Kwa hiyo hajui hata jinsi ya kumsaidia vipi. Sasa jini la Suki likamuuliza Beti, vipi, utaendelea na msimamo wako au utaendelea kunifanyia kazi zangu? Basi Beti pale akakubali, ndipo jini la Suki likaondoka na kumwachia mganga pale. Beti akawa anaulizwa, vipi tena mwanangu, shida nini? Akasema hamna kitu mama. Da, basi pale wakakaa pale wakaanza kumshika pale. Sasa mganga bwana alivyoshtuka baadaye akaanza kusema nini? Kuna mzimu unaitwa Suki na mzimu unapenda sana kumfuata mwanao. Mimi hapa kwa sababu nishamaliza tiba yangu, subiri niondoke. Lakini wewe Beti na Suki nyinyi mnajuana. Basi mganga akawa anaondoka pale. Sasa mama mtu anamwambia, wewe sasa mganga unaondoka, mbona hujamaliza kufanya? Lakini mganga haelewi, kaondoka. Ile kuondoka bwana, haya pale. Sasa baadaye Beti bwana akalala zake pale, haelewi, mawazo kibao. Yani ile mzimu wa Suki unamsumbua. Na hii ndio mwisho wa episode yetu ya pili. Na kumbuka bonyeza alama cha kusubscribe, ulike, comment na kushare. Utakuwa umetisha sana mwanangu. Tujiandae na kigongo kinachofuata, episode ya 3, usikose. Asante sana na chao. Na hiyo ndio itakuwa last na final episode.
Kwani ukichukua mwili wangu nitakufa? Ndiyo, hiyo ni kweli. Basi nitafanya. Nani anafuata? Baadaye Beti akamfuata mwalimu wake na kumwomba amfundishe Kiingereza. Mwalimu ambaye ni Mr. J akamwambia aje baadaye. Wakati Beti anaondoka anakutana na X. X akamuuliza, ulikuwa unaongea naye nini Mr. J? Nilimwambia tu anifundishe. Kama ni mgeni wa chaneli ya Seif Kolisy TV, na kuomba ubonyeze alama ya kusubscribe na uturn on notification bell ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii. Muda ulivyofika, Beti akampelekea chakula Mr. J. Wow, umejuaje kama hiki chakula changu pendwa? Nimefanya uchunguzi. Wakati J anaendelea kutoa na darasa, Beti akamwambia, Mwalimu J, nakuomba ule ili chakula kisipoe. Wakati Mr. J anataka kula, akatokea mwanafunzi anayeitwa Ana na yeye akamletea chakula na kusema kuwa kula chakula changu na hiko cha Beti usikile. Ndipo vurumai likaanza kati ya Beti na Ana. Mr. J baada ya kuona hivyo akawafukuza na kuambia waondoke. X akaanza kumuuliza Beti, ulikuwa unafanya nini mule ofisini kwa Mr. J? Beti akamwambia X ukweli kuwa mzimu wa Suki ulimfata na kumtishia kuwa asipomaliza kazi kwa wakati atamuua yeye na kuchukua mwili wake. Rafiki yao Dara akaja na kuwauliza, mnafanya nini hapo? Wakati Beti na Dara na X wanaongea siri zao, kuna mwanafunzi akaanza kuwasikiliza. Baadaye akajitokeza na kuambia kuwa nyinyi hapo shuleni mmeshabadilisha matatizo sana, kwa hiyo mnachokitaka kukifanya mimi nakifahamu. Lakini wakina Beti wakakataa. Baadaye Beti na Dara wakawa wanapiga stori na wanafunzi wengine, lakini yule mwanafunzi alikuwa anawapeleleza, ni mbea sana yule mwanafunzi. Akawa pembeni anajifanya anasoma, kumbe anawapeleleza na kuwasikiliza wakina Beti. Walivyotoka Beti na Dara akaja na kuwauliza walisema nini walivyokuwa hapa. Wakamwambia ni stori za kawaida tu tulikuwa tunapiga, kwani kuna kitu chochote tunachokitaka? Mwanafunzi yule akaondoka. Baadaye Beti wakati amerudi nyumbani akiwa amelala, mzimu wa Suki ukamfata. Beti akaanza kuuambia, Samahani sana Suki, najua unaumia, usifanye hiko unachotaka kukifanya. Ila Suki alikuwa mkali sana, mwishowe akamuingia mwilini kwa Beti. Akainuka kitandani na kuanza kuondoka. Huku baadaye tunamuona Sabalo akiwa katika majukumu yake ya kulinda. Huku mlinzi Sabalo akiwa amelala, akaanza kuona mauzauza, akawasha taa ya simu na kuanza kufata mauzauza yanapotokea. Ndipo akamwona bibie Beti na kuanza kufata, ndipo akafika hadi katika mauzauza yanapotokea. Baadaye akamuona Suki. Suki akamwambia kuwa unajua ulichokifanya? Ndipo Sabalo akaanza kumhadisia. Kusema ukweli, kipindi kile mapolisi walimfataga mama yako Suki na kumwambia kuwa Suki amepotea, ila mama akawa analia sana. Sabalo yote aliyasikia, akamfata mwalimu mkuu na kumwambia ukweli wote kuwa ile siku Suki anakufa alimuona akiwa shuleni, lakini mwalimu mkuu alimwambia kuwa afanye mambo yake, aache kufuatilia mambo ya watu. Baadaye mwalimu mkuu akamfukuza, ndipo Sabalo naye akaondoka. Suki kwa uchungu akataka amuue, akaanza kumnyonga, lakini akamwachia. Sabalo akaondoka huku analia, Suki akabaki analia. Kesho shule, wakati Beti ananawa kwenye kioo, yule mbea akaja na kuona mzimu, ndipo akakimbia sana. Huku wakati detective na mwalimu mkuu wapo wanaongeaongea, ndipo yule mwalimu akafatwa na yule mwanafunzi mbea na kuambiwa kuwa nimeuona mzimu wa Suki katika kioo, hivyo basi najua hadi sehemu alipozikwa. Ndipo wakaenda kweli, walivyofukua wakaona madaftari na begi la Suki. Ndipo detective akasema hii kesi inafunguliwa upya. Wakati mwalimu mkuu na Mr. J wapo katika ile sehemu alipozikwa Suki, walivyotaka kuondoka, Beti akaja akawaambia aondoke, ndipo akajigeuza kuwa Suki, wakaanza kumwogopa, ndipo akaanza kuwanyonga. X akafika akamwambia Suki unafanya nini? Suki akaanza kuhadisia kuwa wakati anasoma Mr. J alimpa mimba, yaani ujauzito. Alivyomfuata kumwambia kuwa ana mimba yake, alimkataa na kumwambia atafute baba wa mtoto yule. Ndipo akachukua majukumu la kumfuata mwalimu mkuu, akamwambia kuwa hana mimba, lakini mwalimu mkuu naye alimfukuza bila kumjali. Baadaye Mr. J alimfuata Suki na kumwambia kuwa aitoe mimba, lakini Suki alikataa kata kata. Ndipo Mr. J akamtisha kuwa asipoweza kuitoa atampoteza kwenye huu ulimwengu. Suki akaogopa sana. Mr. J na mwalimu mkuu walikutana na kupanga kuwa wamtoleshe mimba kwa lazima. Ndipo akamchukua hadi darasani na akampa vidonge vya kutoa mimba. Suki alikataa, ila wakashirikiana kumlazimisha atoe mimba. Mr. Nick baadaye akaja darasani ili amsaidie Suki, lakini mwalimu mkuu alimziba Suki asipumue na mwishowe akamsukuma na akamuua Suki. Suki alikufa. Ndipo wakamlazimisha Mr. Nick amzike Suki. Tunarudishwa sasa. X akajitahidi sana kumwambia Suki asiwaue kuwa atamsababishia Beti matatizo, lakini X kuwasikia vile na Suki kusikia kuwa anaongea sana na X akaamua kumzibisha mdomo. Ndipo Dala akaja na kumwomba Suki kuwa huzuni sana awaache, kuwa yeye atahakikisha kuwa kesi inafika polisi. Ndipo akawaachia na kumwachia Beti pia, na yeye Suki akaamua aondoke. Na hii ndiyo mwisho wa tamthilia yetu, na kuomba ubonyeze kialama cha kusubscribe na uturn on notification bell ili uwe wa kwanza kujipatia movie kali sana katika chaneli hii zote zilizokuwa zinakuja. Asante sana.